Kikosi cha Al Ahly hiki ambacho kipo kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa ufunguzi wa African Football League dhidi ya Simba, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kumbuke Al Ahly wameingia Dar es Salaam usiku wa jana wakiwa na kikosi kamili tayari kwa ajili ya kuwavaa Simba siku ya kesho tarehe 20 majira ya saa 12 kamili za jioni. Kumbukwe jana wakati Al Ahly anakuja alionekana akiwa akija na vifaa vyake vingi ikiwemo vifaa vya chakula na vifaa mbalimbali, kitu ambacho.
Katika dimba hili tayari wakiwa wameshaweka sawa
Kesho Sasa moja inauzwa shilingi ngapi?
kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo husika. Bila shaka ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka Tanzania, lakini pia na wale wafuasi wa klabu ya Simba, bila kusahau mashabiki wa soka barani Afrika kutoka Misri ambao hao ni mashabiki wa Al Ahly, lakini pia kama nilivyoweza kukuambia kutoka Tanzania hao ni mashabiki wa klabu ya Simba.
Zile za zamani walikuwa wanaweza mtu saizi
Na kila mmoja wapo anasubiria kuona utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia ikumbuke tu kwamba hii ni michuano ya mwisho kabisa Afrika na hapa tunapozungumza na wewe kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mazoezi ya mwisho kabisa ya kikosi cha Al Ahly.
Hapa kesho anacheza wengine wanacheza TP Mazembe anacheza Esperance. Utakuwa ndo uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe. Chezea Mazembe. Wengine wanachezea hapa ni timu yetu TP Mazembe.
Katika dimba hili tayari wakiwa wameshaweka sawa vifaa vyote kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo husika.
Sasa moja inauzwa shilingi ngapi?
Bila shaka ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka Tanzania, lakini pia na wale wafuasi wa klabu ya Simba, bila kusahau mashabiki wa soka barani Afrika kutoka Misri ambao hao ni mashabiki wa Al Ahly, lakini pia kama nilivyoweza kukuambia kutoka Tanzania hao ni mashabiki wa klabu ya Simba.
Zile za zamani walikuwa wanaweza mtu saizi
Na kila mmoja wapo anasubiria kuona utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia ikumbuke tu kwamba hii ni michuano ya mwisho kabisa Afrika na hapa tunapozungumza na wewe kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mazoezi ya mwisho kabisa ya kikosi cha Al Ahly.
Hapa kesho anacheza wengine wanacheza TP Mazembe anacheza Esperance. Utakuwa ndo uwanja wa nyumbani wa TP Mazembe. Chezea Mazembe. Wengine wanachezea hapa ni timu yetu TP Mazembe. Huu uwanja brother una standard sana. East Africa, maana ikitokea Tanzania Simba kuna shida kwenye hivi viwanja vinne. Tayari. Kuna huyo alafu kuna wewe angalia magolikipa wao wote ni warefu.
Naam, hao ni Al Ahly kwenye skrini yako wakiwa wanafanya mazoezi
Ilikuwa ni huo upande. Eti anaweza kwa
Kuweza kuweka muonekano wa tofauti kabisa. Hizo ni programu mbalimbali ambazo zinaendelea hapa kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wachezaji wa National Al Ahly wanafanya kama hivyo. Unamuona Aliou Dieng huyo mchezaji kiungo Mkata Shombo, kiungo namba 6, kiungo namba 8 kocha huo ukiangalia anacheza na sifa yake kubwa, anasifika kwa kuweza kuwa na mapasi
Ni Percy Muzitao, mshindani pekee ambaye anakwenda kuonyesha quality halisi ya beki wa Simba Sports, beki wa kulia Shomari Kapombe. Wenyewe wanasema itakuwa ni bato la hali ya juu. Muonekano wake wa sasa ni amenyoa upara, lakini hapo mwanzo alikuwa amefuga nywele, lakini wanaonyesha ubavu wa hali ya juu. Ukimwangalia kiungo wa huyu wa National Ahly Aliou Dieng, naye huyu hapa mwamba kweli kweli amejazia.
Mmoja kati ya wachezaji ameenda kuonyesha ushindani wa hali ya juu katika eneo la kiungo kwa upande wa Simba Sports Club tu. Percy Muzi Tau huyu hapa, Aliou Dieng naye huyu hapa, lakini pembeni El Shahati huyu hapa, mwamba huyo, na akiwa anapasha mmoja kati ya wachezaji ghali kwa sasa ndani ya kikosi cha National Al Ahly, na ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist, mchezaji kinara kama ilivyo kwa upande wa Simba Sports Club, mchezaji kiongozi unaweza sema Chama, lakini huyu ndio mchezaji ghali kwa sasa na mchezaji hatari ndani ya kikosi cha National Al Ahly. Amefanya makubwa sana katika michuano ya klabu bingwa. Tusubiri katika michuano hii mipya atakuwa na baraka kiasi gani, mimi na wewe hatujui. Tusubiri kumuona kwa mara ya kwanza katika michuano hii ya AFL, wenyewe wanasema African Football League, michuano ya kitajiri. El Shahati mwamba huyu hapa naye ameshatia timu na anafanya mazoezi. Wenyewe wanasema ukiwaona Al Ahly wanakuwa na taswira sahihi ya ugumu ama wepesi wa mashindano kulingana na kile ambacho wanakuwa wanakifanya mara kadhaa wakiwa
Muonekano wa tofauti kabisa. Hizo ni programu mbalimbali ambazo zinaendelea hapa kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wachezaji wa National Al Ahly wanafanya kama hivyo. Unamuona Aliou Dieng huyo mchezaji kiungo kutoka Kashombo, kiungo namba 6, kiungo namba 8 kocha huo ukiangalia anacheza na sifa yake kubwa, anasifika kwa kuweza kuwa na makazi
ni Percy Muzi Tau, mshindani pekee ambaye anakwenda kuonyesha quality halisi ya beki wa Simba Sports, beki wa kulia Shomari Kapombe. Wenyewe wanasema itakuwa ni bato la hali ya juu. Muonekano wake wa sasa ni amenyoa upara, lakini hapo mwanzo alikuwa amefuga nywele, lakini wanaonyesha ubavu wa hali ya juu. Ukimwangalia kiungo wa huyu wa National Al Ahly Aliou Dieng, naye huyu hapa mwamba kweli kweli amejazia. Mmoja kati ya wachezaji ameenda kuonyesha ushindani wa hali ya juu katika eneo la kiungo kwa upande wa Simba Sports Club tu. Percy Muzi Tau huyu hapa, Aliou Dieng naye huyu hapa, lakini pembeni El Shahati huyu hapa, mwamba huyo, na akiwa anapasha mmoja kati ya wachezaji ghali kwa sasa ndani ya kikosi cha National Al Ahly, na ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist, mchezaji kinara kama ilivyo kwa upande wa Simba Sports Club.